Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Bwana katika somo la kwanza, Yoshua anawaeleza wana wa Israeli kwamba yeye na familia yake watamtumikia Bwana. Kwa nini Yoshua aseme yote haya ndugu zangu? Ni kwa sababu kipindi hiki wapo katika nchi ya ahadi na hapa wanafurahia maisha, hawapo tena katika jangwa. Kilichotokea ni kwamba kuna kizazi kilichozaliwa katika nchi ya ahadi ambacho hakikuyaona maajabu ya Mungu tangu walipowatoa kutoka Misri, pengine tangu walipovuka bahari ya Shamu, baadaye wakaja kuvuka mto Yordani. Hawa hawakujua haya makuu ya Mungu, hawakuyaona makuu ambayo baba zao walitendewa. Sasa wanaweza wako nchi ya ahadi, wanaanza sasa kusahau matendo haya ya Mungu. Yoshua anawakumbusha, kumbukeni haya, wazee wenu walitendewa haya. Kwa hiyo hiki kizazi kipya kilichozaliwa katika nchi ya ahadi hawakujua kwamba baba zao walipata shida jangwani na kusaidiwa na nguvu ya mkono wa Mungu. Wao walianza tu kuambatana na baadhi ya makabila ambayo hata hapo mwanzoni yalikuwa ni maadui za baba zao, makabila ambayo yalikuwa hayataki wana wa Israeli waingie katika nchi ya ahadi. Walianza kukumbatia tamaduni zao za haya makabila, wakaanza kuoana na wao, wakaanza kusujudu mpaka hata miungu yao. Kwa kweli Joshua anawakumbusha kwamba anatoa onyo kali, mimi na nyumba yangu utamsujudia Bwana. Nyie kama mmechagua huko mtajua wenyewe, mimi na nyumba yangu nimechagua hivi. Ndugu zangu, Yoshua anawaeleza kwamba ulizeni historia yenu, ulizeni jinsi mlivyowahi kusaidiwa na Bwana, msisahau. Hivyo msimwache Bwana Mungu wenu. Ujumbe huu ndugu zangu tusaidie pia na sisi tuwe watu wa kuulizia historia zetu. Wapo baadhi yetu ambao tumezaliwa na kukuta wazazi wetu pengine wameshatuandalia mambo mazuri. Lazima tuwe tayari kuuliza haya mambo mazuri yalianza anzaje. Usianze tu kutumia tu bila kujikumbushia historia ya vitu tulivyo navyo sasa. Wapo pia ambao wameolewa na kukuta pengine mambo mazuri. Lazima uwe tayari kumuuliza hata mume wako alianza anzaje hata kufikia hapa. Usianze tu kutumia tu bila historia. Unaweza ukafika mahali ukadharau ukafikiri mambo ni marahisi. Historia itakufanya uwe mnyenyekevu na kukumbuka mkono wa Mungu ulivyomnyanyua pengine mume wako au watoto wako hata familia yako. Kwa hiyo sisi tuwe wanyenyekevu, tuulize. Kuna wazazi wetu wamepambana, wameteseka, wamehangaika. Mpaka sasa hivi tunaona tu tunafurahia maisha, lakini kiukweli ni kwamba wao ndio walikata, waliovunja misitu, wakahangaika, wakapambana kutafuta hela ya kununua kiwanja au hata kuanzisha biashara fulani. Wewe umezaliwa nchi ya ahadi, unakuta tu sasa mambo yako mazuri. Kwa hiyo usianze kusahau ambayo Mungu amewafanyia familia yako au wazazi wako. Na siku zote usisahau mkono wa Mungu uliokunyanyua ukiwa unapambana. Umekuwa ukisali kwamba Mungu nisaidie, nisaidie. Sasa hivi uko juu, usimsahau. Kuna wengi wakishafanikiwa wanaacha hata kwenda kanisani, hawaende kusali, hawaende jumuiya. Hii ni mbaya. Mkumbuke Mungu wako uliyempigia magoti kumuomba ulipokuwa mdogo, kwamba Mungu naomba nifaulu, nifanye hivi. Sasa hivi umeshafaulu, ulifanya vizuri, umeajiriwa. Sasa hivi uende kanisani. Hii sio shukrani. Lazima tujifunze kuwa watu wa shukrani. Tukiwa watu wa shukrani, kwa kweli Mungu atatubariki. Kama Joshua anavyowakumbusha wana wa Israeli, na wewe jikumbushe kwamba unapaswa usimsahau Muumba wako. Na wale watoto ambao wamezaliwa katika nchi ya ahadi, ambao wazazi wenu wamepambana, tunzeni vitu ambavyo wazazi wenu wamevipambania. Wengi wapo watoto ambao wakikuta vitu vya wazazi wao wanavitumia vibaya vibaya na hawajali, hawajui jinsi walivyoteseka, walivyotoil, walivyohangaika. Wewe unatumia tu hovyo hovyo, si sahihi. Mkumbuke Muumba wako jinsi alivyomsaidia mzazi wako. Na ukikumbuka hayo unakuwa na moyo wa shukrani, hata matumizi, hata namna unavyovilinda vile ambavyo wazazi wako wamevipambania, unakuwa ukivilinda ukiwa na adabu, lakini pia katika unyenyekevu. Ndugu zangu, katika somo la Injili Yesu anasema kwamba ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wale walio kama watoto. Watoto ni wanyenyekevu na wenye matumaini makubwa. Huwa wakifundishwa wanaamini haraka sana. Sio wepesi wa kupinga pinga, sio wabishi. Wanajua, wanaamini wakubwa wao. Au mahali ambapo anajua kabisa fundisho linatoka kwa wazazi. Hawa watoto huwa hawana kiburi. Wanapokea haraka kwa sababu wanaamini mama au baba ametangulia, kwa hiyo anajua. Lazima tuwe tayari kupokea maagizo ya Mungu na mafundisho yake Kama watoto, ndugu zangu, tujue Mungu ndiye mtu wetu wa karibu, ndiye msiri wetu namba moja, ndiye anajua kila kitu chetu. Kwa hiyo tumsikilize. Kwa kweli hapa ndipo tutakapojiletea baraka zaidi. Tukiacha kuyafuata mafundisho ya Mungu, tutajitenga na baraka ya Mungu na kweli tutashindwa kurithi ufalme wa Mungu. Tuwe kama watoto, tuwe wanyenyekevu, tujishushe ili tuweze kupata baraka za kimungu, lakini zaidi sana kupata neema ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.